Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Katika awamu ya kwanza ni taarifa ya habari kikamilifu ya Afrika Leo Jioni. Awamu ya pili ni ripoti za waandishi. Ripoti ambapo serikali ya Ufaransa iko ukingoni kuporomoka. Mwanamke aliyewaua wakwe zake afungwa miaka 33 jela. Wafungwa wa Kipalestina hawapewi chakula cha kutosha, mahakama ya Israel yasema. Daktari aliyetuhumiwa kuwawekea wagonjwa sumu huku 12 wakifariki dunia apandishwa kizimbani. Watu 19 wameuawa katika maandamano ya kupinga marufuku ya mitandao ya kijamii. Na baba aliyetoroka msituni na watoto kwa miaka 4 apigwa risasi na kuuawa. Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Madeni makubwa ya Ufaransa yanaiweka serikali ya taifa hilo mashakani, ameonya waziri mkuu wa taifa hilo Francois Bayrou kabla ya kura kuhusu kuaminika siku ya Jumatatu. Bayrou, waziri mkuu wa nne wa Rais Emmanuel Macron kwa kipindi cha chini ya miaka miwili, aliita kura ya imani juu ya shinikizo la kubwa linaloikabili Ufaransa kuhusu kushughulikia fedha zake. Nakisi ya mwaka jana karibu mara mbili ya kikomo cha asilimia 3 cha pato la kiuchumi ya Umoja wa Ulaya na deni la umma la asilimia 113.9 la pato la taifa. Waziri huyo ameonya katika bunge kwamba serikali yoyote iliyofuata itakabiliwa na matatizo kama hayo. Vyama vya upinzani vimeweka wazi kuwa havikubaliani naye kuhusu jinsi ya kushughulikia deni hilo na vitapiga kura dhidi ya serikali ya wachache ya Bayrou. Kuporomoka kwa serikali ya wachache kunatazamia kuzidisha matatizo ya Ufaransa katika wakati muhimu wa Ulaya ambapo inatafuta umoja katika kukabiliana na vita vya Russia dhidi ya Ukraine, China inayozidi kutawala na mivutano ya kibiashara ya Marekani, na msukosuko huo pia unatishia uwezo wa Ufaransa wa kudhibiti deni. Mwanamke raia wa Australia aliyepatikana na hatia ya kuwaua jamaa watatu wa mume wake walioachana kwa kuwapa chakula chenye uyoga wenye sumu amehukumiwa kifungo cha miaka 33 jela siku ya Jumatatu, katika mojawapo ya kifungo kirefu zaidi kuwahi kutolewa na kwa mwanamke nchini humo. Hakimu mfawidhi amesema Erin Patterson, miaka 50, hawakuwahurumia wake zake wazee baada ya kuwapa nyama ya ng'ombe iliyotiwa uyoga wenye sumu. Patterson alipatikana na hatia mwezi Julai kwa kumuua mama mkwe wake Gail Patterson, baba mkwe Donald Patterson na dadake Gail Heather Wilkinson Katika kesi ambayo imekuwa ikifuatiliwa duniani kote na kupewa jina la mauaji ya uyoga. Baraza la majaji pia walimpata na hatia ya jaribio la kumuua Ian Wilkinson, mume wa Heather ambaye alinusurika mwaka 2023 nyumbani kwa Patterson huko Leongatha, mji wa ulio kilomita 105 maili zipatazo 84 kusini mashariki mwa Melbourne. Mahakama ya juu ya Israeli imetoa hitimisho kuwa taifa hilo lilishindwa kuwapa chakula cha kutosha wafungwa wa Kipalestina na lazima lichukue hatua kuboresha lishe yao. Majaji watatu wamesema siku ya Jumapili kwamba serikali ya Israel ina wajibu wa kisheria kuwapa wafungwa chakula cha kutosha. Maelfu wa Palestina wamezuiliwa katika jela za Israel kwa miaka mingi, ikiwa ni pamoja na mashtaka ya ugaidi, na maelfu wengine wamezuiliwa tangu vita vya Gaza kuanza Oktoba mwaka 2023. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yamekwama, lakini Jumapili usiku Rais wa Marekani Donald Trump alitoa onyo ya mwisho kwa Hamas akiwataka kukubali makubaliano ya kuachilia mateka wa Israel kutoka Gaza. Hamas ilijibu katika taarifa ya kusema iko tayari kuketi mara moja kwenye meza ya mazungumzo kufuatia mawazo kutoka upande wa Marekani yenye lengo la kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Wafungwa wa Kipalestina walioachiliwa huru wamesema kwamba walitendewa vibaya na kuteswa mikononi mwa wanajeshi wa Israel na wafanyakazi wa magereza. Aliyekuwa daktari wa nusu kaputi amefikishwa mahakamani katika mji wa Besançon mashariki mwa Ufaransa akituhumiwa kuwapa sumu kwa makusudi watu 30 wakiwemo wagonjwa 12 waliofariki dunia. Frederic Péchier, miaka 53, aliwekwa chini ya uchunguzi miaka 8 iliyopita aliposhukiwa kuwapa wagonjwa sumu katika kliniki mbili za jiji kati ya mwaka 2008 na mwaka 2017. Licha ya mashtaka mazito dhidi yake, Péchier amesalia huru chini ya uangalizi wa mahakama na alifahamisha redio ya Ufaransa Jumatatu hakuna udhibitisho wa sumu yoyote. Kesi hiyo ilitarajiwa kudumu kwa zaidi ya miezi mitatu na inahusisha zaidi ya raia 150 waliowakilishwa na waathiriwa 30. Madai ya sumu iliibuka Januari mwaka 2017 wakati mgonjwa mmoja mwenye umri wa miaka 36 aliyeitwa Sandra Simard aliyekuwa mzima wa afya alipofanyiwa upasuaji kwenye mgongo wake na moyo wake ukaacha kupiga. Baada ya daktari wa wagonjwa mahututi kushindwa kuamsha moyo, Frederic Péchier alimdunga sindano na mgonjwa huyo alipata koma na baadaye kuamka. Dawa aliyotumia kumdunga ilionyesha kiwango cha potasiamu mara 100 ya kipimo kilichotarajiwa. Mmoja wa mawakili wa Péchier amesema yuko tayari kuthibitisha kuwa hana hatia, na daktari huyo wa zamani amefahamisha redio ya RTL Jumatatu kwamba ni fursa ya kuweka mambo sawa. Kesi 12 za kutiliwa shaka zimehusishwa na wagonjwa ambao hawakuweza kuamka zikamkabili. Takribani watu 19 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa nchini Nepal baada ya maandamano ya kupinga marufuku ya serikali na mitandao ya kijamii ya kusababisha vurugu kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Maelfu ya waandamanaji wanaojiita Generation Z wamekusanyika karibu na jengo la bunge huko Kathmandu kupinga uamuzi wa kupiga marufuku Facebook, X na YouTube. Waziri wa mawasiliano Nepal, Prithvi Subba, amefahamisha wanahabari polisi walilazimika kutumia nguvu ikiwemo maji ya kuwasha, marungu na kurusha risasi za mpira. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Katika awamu ya pili tutakuwa nashirikiana shirika la DW katika matangazo ya ripoti za waandishi na vilevile uchambuzi. Mwanaume mmoja ambaye alitoroka na watoto wake watatu na kwenda nao msituni huko New Zealand kwa karibu miaka 4 ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Tom Phillips alitoweka na watoto wake mwishoni mwa mwaka 2021, alikwepa kukamatwa licha ya kutafutwa kote nchini humo. Phillips aliuawa katika majibizano ya risasi siku ya Jumatatu ambapo afisa wa polisi alijeruhiwa vibaya, serikali imesema. Maafisa waliokuwa wakijibu tukio la wizi wameripotiwa huko Piopio, mji mdogo kaskazini mwa New Zealand, wakati Phillips na mmoja wa watoto wake alipoonekana na pikipiki ya magurudumu manne. Maafisa wa polisi waliwafukuza kabla ya kuweka miiba barabarani kuwazuia. Pikipiki hiyo iligonga miiba na kwenda nje ya barabara. Tunajiunga na shirika la DW katika matangazo ya awamu ya pili ya ripoti za waandishi wa habari na tunaanza naye Zainab Aziz.
Shutuma za Israel na imeziita kuwa ni za uongo kuhusu Uhispania kuwa na chuki dhidi ya taifa la Israel na Wayahudi. Wizara ya mambo ya nje ya Uhispania pia imelaani hatua ya Israel ya kuwapiga marufuku mawaziri wawili wa nchi hiyo kuingia nchini Israel, ikisema Uhispania haitatishiwa katika juhudi zake za kutetea amani, sheria za kimataifa na haki za binadamu. Kuhusu mashambulizi ya risasi yaliyofanyika katika mji wa Jerusalem leo asubuhi, idadi ya watu waliofariki imeongezeka na kufikia watu 6. Watu 4 walitangazwa kufariki katika eneo la tukio huko kaskazini mwa Jerusalem, na baadaye mwanamume mmoja na mwanamke walifariki hospitalini kutokana na majeraha waliopata. Polisi wamesema watu wawili walifika kwa gari kwenye eneo la makutano la Ramot katika jiji la Jerusalem na kufyatua risasi kuelekea kwenye kituo cha basi, na mara moja afisa wa usalama na raia waliokuwepo kwenye eneo hilo walijibu kwa kufyatua risasi na kuwazuia. Wakati huo huo, Israel kupitia waziri wake wa mambo ya nje Gideon Saar imesema imekubali pendekezo la Marekani la kusitisha vita huko Gaza.
President Trump said it clearly yesterday. Israel said yes to his proposal.
Rais Trump alisema wazi jana kwamba Israel imelikubali pendekezo lake. Tuko tayari kuyapokea makubaliano kamili ambayo yatamaliza vita kwa kuzingatia uamuzi wa baraza letu la mawaziri. Lakini mambo mawili lazima yafanyike. La kwanza, kurejeshwa kwa mateka wetu, na jambo la pili ni Hamas lazima wakubali kuweka silaha zao chini.
Second thing, Hamas must lay down its arms.
Akijibu, afisa mkuu wa Hamas Basem Naim ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kundi lake halitaweka chini silaha zake bali litawaachilia mateka wote iwapo Israel itakubali kusitisha vita na kuviondoa vikosi vyake kutoka Gaza. Na huo kwa muda mrefu ndio umekuwa msimamo wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas.
Nazidi kusonga mbele katika hatua hii msikilizaji, ambapo ni matangazo ya mbashara, ambapo wakati huu basi ni awamu ya pili ya matangazo yetu, ambapo tunashirikiana na shirika la DW kwenye ripoti za waandishi wa habari, ambapo ni wa DW. Kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu ya uguruma mahakamani Dar es Salaam. Florence Majani na taarifa hiyo.
Kanda ya Dar es Salaam ambako kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imesikilizwa leo kwa mara ya kwanza. Wakati kesi hiyo inaanza, upande wa jamhuri unaeleza kuwa umemteua mwanasheria kwa ajili ya Lissu ambaye alitambulishwa kwa jina la Neema Saruni, lakini Lissu mwenyewe alikataa kusaidiwa na mwanasheria huyo na badala yake akasema, na hapa namnukuu: "Nimefanya kazi ya uanasheria kwa miaka 31, najitetea mwenyewe kwa sababu huu ni mtihani mkubwa. Katika hili, kwa heshima zote, nitabeba majukumu yote mwenyewe." Mwisho wa kunukuu. Katika mvutano huo, Lissu alipingana na hoja ya upande wa jamhuri kuwa kesi yake imeahirishwa kwa mara ya kwanza Agosti 18 mwaka huu, na hivyo kutaka apewe nyaraka zinazoonyesha rekodi hiyo, kwani kwa rekodi zake kesi yake imeahirishwa kwa mara ya 10 kabla ya kupelekwa Mahakama Kuu. Lissu aliiambia mahakama kuwa amekaa mahabusu kwa siku 153.
Mvutano huo wa kisheria ulisababisha mahakama kusimamishwa kwa saa moja na kurejea tena saa 10:10 jioni ya leo. Akizungumzia mvutano huo wa kisheria, kiongozi wa jopo la mawakili wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala ameiambia DW.
Lakini ile nyaraka yenyewe imeibua utata mkubwa kwamba inaonekana kama vitu vinatofautiana. Ile ukiangalia ile nyaraka ambayo alipewa gerezani na ile alionayo hivi sasa, kwa hiyo anaona kwamba kuna vitu vimetofautiana, sehemu nyingine zilikuwa zinarukwarukwa, ambacho kinaashiria kwamba kulikuwa na pengine uchezeaji wa mwenendo wa kesi, au kwamba alikuwa anapelekewa vitu ambavyo ili asiweze kujitetea kwa ukamilifu.
Baada ya mahakama kurejea, Lissu aliomba mahakama kumpa muda ili atoe maelezo yake juu ya nyaraka hizo ambazo anadai zina mashaka, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama, na hivyo kesi hiyo itaendelea tena kesho Septemba 9 saa 4 asubuhi. Ama wakati kesi hiyo ikiahirishwa, wafuasi wa Lissu walisikika wakiimba mahakamani hapo. Awali Lissu aliwasili katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam saa 4 kasoro za asubuhi akiwa amezingirwa na walinda usalama, lakini hata kabla ya kuwasili kwake tayari viwanja vya mahakama hiyo vilikuwa vimeshawekwa ulinzi mkali. Kwa upande mwingine, huko mjini Dodoma, kesi ya mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina na bodi ya wadhamini wa chama hicho dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali iliendelea mchana wa leo, ambapo walalamikaji wanapinga uamuzi wa tume ya uchaguzi kumwondoa Mpina kwenye kinyang'anyiro hicho cha Oktoba 29 mwaka huu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana kwa taarifa hiyo Florence Majani, ambapo nazidi kusonga mbele, ambapo tutakuwa natupia jicho swala lile. ICC imewasilisha ushahidi dhidi ya mbaba wa kivita wa Uganda Joseph Kony bila mwenyewe kuwepo mahakamani, ambapo ni mahakama ya kimataifa ya uhaini ya ICC. Swala ambalo namna hiyo tunalifuatilia kwa kina, ambapo elekea moja kwa moja msikilizaji katika mahojiano ya siku ya leo, ambapo tupokee udadavuzi huu kwa kina.
Kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 20 sasa, haki yao, lakini pia ni kuwanyima haki yao ya kikatiba ambayo imewekwa na ibara ya 18 ya katiba. Haijalishi kwamba tunaweza kutunga sheria nyingine zozote, lakini sheria namba 1 ni katiba. Ni masikitiko kwamba wananchi wateja wetu wa Tanzania wanakosa huduma kwa sababu maamuzi kama haya yametokea.
TCRA inasema kwamba mulikiuka sheria na mukapotosha watu kuhusiana na masuala ya serikali. Wewe tuhuma hizi unazizungumziaje?
Sheria iko wazi na kanuni ziko wazi, kanuni za maudhui mtandaoni. Tuhuma kwa mfano zinazomlenga ndugu Rostam Aziz na masuala ya ununuzi wa mgodi, tuhuma ziko wazi, ukiangalia mitandaoni zinajionyesha. Ni wazi kwamba tuhuma hizi si kwamba zimeanzia kwetu, zimeandikwa na vyombo vya habari vingi, zimeandikwa na wananchi wengi mitandaoni.
Baada ya kufungiwa kwa siku 90 umetoa tamko la kujiuzulu kutoka kwa bodi. Wewe pengine labda hii ulikuwa unalipiza kisasi ama maamuzi haya yamekuja kwa sababu gani?
Hapana, na hata ukiangalia nilisema nimejiuzulu kwa sababu ya ambazo ziko nje ya uwezo wangu, haina uhusiano wowote na masuala ya TCRA na kufungiwa.
Lakini mbona hukuchukua hatua hii kabla ya Jamii Forum kufungwa?
Sasa hizo ni hisia za mtu, anaweza katafakari hivyo vyote, lakini kwa wanaofahamu hawajaniona kuanzia mwezi Juni hivi. Afya yangu haikuwa salama, nilikuwa naumwa, na hata kwenye mamlaka husika walikuwa na taarifa kwamba mimi naumwa, na baadhi ya vikao vya tume nilishiriki kwa njia ya mtandao. Sasa sikudhani kama ni sahihi kuendelea kuhudumu nikiwa afya yangu si nzuri sana, lakini kwa kuwa vitu vimekumbana wakati mmoja, wengine wanaweza wakaunganisha na tukio la kufungiwa, lakini haina uhusiano wowote na kufungiwa.
Tuzungumzie pengine swala la usalama wako mpaka sasa, tangu tangazo la kufungiwa, wewe labda unajizungumziaje mpaka sasa, uko salama?
Swala si kufungiwa. Hata kabla ya kufungiwa nilikuwa nafuatiliwa na watu na nilitoa taarifa kwa vyombo kwamba kuna watu wananifatafata, kuna magari yananifata, mengine yanapaki nje ya ofisi yangu, mengine yalikuwa yananifuata mpaka eneo ninalokaa, na kuna watu walikuwa wanapiga simu ambazo kwa kweli wananitishia tishia. Nilitoa taarifa lakini hazikuzingatiwa. Wakati mwingine unayamwachia Mungu. Sisi wengine tumezoea kumwachia Mungu, lakini niseme swala la usalama, sidhani kama kuna mtu mwenye garantii hapa Tanzania. Tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Huyo ni Maxence Melo, mkurugenzi mtendaji wa Jamii Afrika na jukwaa maarufu la Jamii Forums ambalo limefungiwa nchini Tanzania.
Ndiyo swala ambalo kwa kina tunazidi kulifuatilia ambapo jukwaa hilo limefungiwa. Asante sana, zidi kusonga mbele. Ni taarifa ya habari Afrika Leo Jioni. Kipindi hiki ni awamu ya pili ya matangazo yetu. Tunashirikisha washirika wetu DW katika ripoti za waandishi wa habari na vilevile mahojiano. Basi nazidi kusonga mbele ambapo mahakama ya ICC kuwasilisha ushahidi dhidi ya mbabe wa kivita Uganda Joseph Kony bila mwenyewe kuwepo mahakamani.
Ya uongozi wake inaning'inia kwenye kamba inayoshikiliwa na bunge la Ufaransa. Amewaomba wabunge kumuunga mkono kwenye mapendekezo yake ya bajeti na kupunguza deni la nchi hiyo.
Loin dépasse ce que notre pays produit.
Endapo tungekuwa na kiwango sawa cha uzalishaji kama majirani zetu, Ufaransa isingekuwa na tatizo la nakisi wala deni. Uzalishaji kwa hivyo ni swala la dharura kwa taifa.
La production, c'est donc une urgence nationale.
Muda mfupi uliopita, Bayrou mwenye umri wa miaka 74 ameyazungumza hayo kwenye bunge katika kile ambacho kimetajwa kama juhudi zake za mwisho za kujaribu kutetea nafasi yake, akiwaambia wabunge kwamba madeni yanakaribia kabisa kuizamisha Ufaransa na kutishia mustakabali wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, wabunge na hasa wa upinzani ambao baadaye watapiga kura ya imani, inatajwa kwamba huenda wakamuondoa madarakani. Deni la umma nchini humo limeongezeka hadi asilimia 113.9 la pato la ndani, huku takwimu zikionyesha kwamba nakisi ya mwaka jana ilipindukia karibu mara mbili ya asilimia 3 ya kiwango cha mwisho kilichowekwa na Umoja wa Ulaya. Kutokana na hali hiyo mbaya ya kiuchumi, waziri mkuu huyo ambaye ni mwanasiasa mkongwe wa siasa za wastani za mrengo wa kulia nchini Ufaransa, ambaye ni waziri mkuu wa nne tangu Rais Macron kurudi tena madarakani, aliamua kutangaza bajeti yake ya mwaka 2026 ambayo itahitaji Ufaransa itafute njia ya kuokoa euro bilioni 44. Lakini hiki sasa ndicho kilichokasirisha wapinzani ambao sasa wanasema hakuna njia nyingine isipokuwa kumtimua Bwana Bayrou. Gabriel Attal ni mbunge asiyeyumbishwa nchini Ufaransa.
Nafurahi sana na hii kura ya maoni. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 tuna haki ya kuwa na kipindi hiki cha kuendesha demokrasia katika bunge letu la taifa. Tumejaribu kumzuia Bwana Bayrou mara 8, na mara hizo 8 aliokolewa na Bibi Le Pen na mara 6 na wasoshalisti. Hatimaye sasa jioni hii demokrasia ya bunge itapata fursa ya kuonekana.
Kishindo cha kura ya imani bungeni kinazidi kuitumbukiza Ufaransa katika mkwamo wa kisiasa na kiuchumi, kipindi ambacho Ulaya iko katika wakati mgumu ikitafuta mshikamano mbele ya macho ya Urusi, lakini pia kuongezeka kwa ushawishi wa China na mivutano ya kibiashara na Marekani. Nchi hiyo inakabiliwa na shinikizo kubwa la kuitaka irekebishe hali yake ya kifedha na hasa kutokana na nakisi kubwa iliyoshuhudiwa mwaka jana. Mpaka sasa Rais Macron amekataa kulivunja bunge, na endapo Bayrou atapoteza kura hii ya imani bungeni, bila shaka Rais Macron atalazimika kutafuta waziri mkuu mpya atakayeweza kusimamia bajeti kupitishwa bungeni, ikiwa ni chini ya mwaka mmoja baada ya kutimuliwa mtangulizi wa Bayrou, Michel Barnier.
Ndiyo madeni makubwa ya Ufaransa yanaiweka serikali ya nchi hiyo mashakani, ameonya waziri mkuu wa taifa hilo Francois Bayrou kabla ya kura kuhusu kuaminika, ambapo ni siku hii ya Jumatatu. Bayrou, waziri mkuu wa nne Rais Macron Emmanuel, katika kipindi chini ya mwaka miwili aliita kura ya imani juu ya shinikizo kubwa linaloikabili Ufaransa. Ni Hali ambayo tutalifuatilia kwa kina, na tunaungana naye Thelma Mwadzaya kwa taarifa zaidi.
Ubakaji na utumwa wa kingono. Anadaiwa kuongoza harakati za kikatili za LRA zilizoitisha kaskazini mwa Uganda kwa miongo kadhaa. Kulingana na wachambuzi, kuendelea na kesi bila kumkamata Kony ni jaribio la kuona kama kesi za aina hii zinaweza kutumika pia kuwaandama watuhumiwa wengine walioko nje ya mamlaka ya ICC, mfano waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu au rais wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama inasikiliza kesi hiyo si kwa lengo la kutoa hukumu moja kwa moja, bali ni fursa kwa waendesha mashtaka kuwasilisha ushahidi wao. Kony anawakilishwa na wakili wa utetezi, lakini kwa mujibu wa sheria hawezi kuhukumiwa bila kuwepo mahakamani. Uganda yenyewe itafuatilia kwa karibu. Waathirika na manusura wengi wanasema hata kama Kony hajakamatwa, hatua hii inaleta matumaini ya haki baada ya mateso makubwa. Stella Angel Lanam ni mkurugenzi wa shirika la War Victims and Children Networking Initiative mjini Gulu na anaamini huu ni mwanzo mzuri.
If you comparing what the northern people,
Ukilinganisha kile watu wa kaskazini mwa Uganda wamepitia kwa miaka hii yote, najua hata Kony hawezi kufidia yote, hata serikali ya nchi pia haiwezi.
I know even Kony cannot even pay all, even the government of the country. Like I was only 10 years.
Nilikuwa na umri wa miaka 10 tu na niliteseka kwa miaka 9.
I suffered for 9 years.
Je, serikali au Kony watanirudishia jinsi nilivyokuwa?
The government or Kony, they were repairing me back the way I am.
Hapana, lakini angalau nitapata haki.
But at least I will get justice.
Joseph Kony alikulia katika familia ya Kikatoliki kaskazini mwa Uganda na baadaye akajitangaza kuwa kiongozi wa kidini aliyeitwa na Roho Mtakatifu kupigana na serikali ya Rais Yoweri Museveni. Lakini harakati zake ziligeuka kuwa hofu. LRA ilihusishwa na mashambulizi ya kuvizia vijijini, utekaji wa watoto na ukatili wa kukata viungo. Serikali ya Uganda iliwalazimisha mamia kwa maelfu ya watu kuishi kwenye kambi za wakimbizi wa ndani, hatua iliyoongeza mateso ya raia bila kuondoa tishio la waasi. Marekani ilijaribu kumtafuta Kony mwaka 2011 kwa kutuma wanajeshi kusaidia jeshi la Umoja wa Afrika na baadaye kutoa zawadi ya hadi dola milioni 5 kwa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwake. Hata hivyo, Kony amebaki kuwa mtoro hadi leo, akisemekana kujificha mpakani mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati na Darfur kusini mwa Sudan. Kony alipata umaarufu wa kimataifa katika mwaka 2012 kupitia video ya mtandaoni Kony 2012 iliyotazamwa zaidi ya mara milioni 100. Ingawa kampeni hiyo ilififia haraka, ilirejesha tena mjadala kuhusu kuwashirikisha vijana na mitandao ya kijamii kwenye mapambano ya haki za binadamu.
Asante sana Thelma Mwadzaya kwa taarifa hiyo, msikilizaji. Na kwa taarifa hiyo basi natupatia fursa ya kupokea ujumbe huu kwamba simama na kituo hiki cha Radio Fortune Africa kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Na wakati huu basi tunakualika simama nasi kwa njia hiyo. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na kurejesha kwake Hawa Bihoga na Tatu Karema kwenye uchambuzi wa yale yaliyo kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe mwenyewe.
Maoni yamekuwa ni mseto.
Na Pascal Godfrey anasema kwanza, hatuna mamlaka ya kuhukumu mtu, kila mtu anapokelewa, wenye dhambi na wema. Mtukulu Mtukukli anasema kama kweli wanaabudu Mungu hawapaswi kuruhusu mambo kama haya. Kasomeni kitabu cha Ufunuo mtapata majibu, kisha mumtafute Mungu vizuri. Achaneni na haya.
Mhm.
Mbali na hayo, Hawa, kuna mwanamume mmoja raia wa Marekani alijaribu kukwepa mtego lakini akarudishwa mtegoni.
Mtego gani tena?
Anaitwa Lawrence John Rippy. Yeye amegongwa vichwa vya habari baada ya kuvamia benki, na lengo lake katika kuvamia benki ile si kwamba alikuwa anataka kujipatia fedha kwa njia ya haraka.
Mm.
Alikuwa anataka akamatwe na polisi, ashtakiwe na afungwe gerezani ili aweze kumhepa mkewe nyumbani ama mazingira ya nyumbani. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba badala ya kupata adhabu ya kifungo gerezani kama alivyotarajia, Mahakama ilimhukumu kifungo cha kukaa nyumbani. Uingereza anasema house arrest. Kwa hivyo wewe unatoroka nyumbani, lakini leo umehukumiwa ambiwa keti nyumbani.
Sasa alikuwa hapendi mazingira ya nyumbani, kana kwamba kulikuwa kuna kero.
Inakaa kulikuwa na shida, Inakaa kulikuwa na shida kubwa mpaka uende kuiba utake kushikwa ili ufungwe jela uondoke nyumbani.
Anahama tu.
Lakini akaambiwa wewe rudi huko huko nyumbani ndo kuna kufaa.
Inaitwa usimpenda kaja.
Sasa watu wamekuwa na maoni mseto. Amina Musa anasema jamani, serikali haina huruma, wangemhurumia tu akamfunga, maanake ndivyo alivyokuwa hamjui anapitia mambo gani nyumbani. Winfrida anasema sasa yote haya ni ya nini? Si waachane tu.
Ehe, hiyo pia ni njia nzuri pia ya kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanakuwa salama, sivyo? Lakini angeweza kumwambia jaji tu kwamba sitaki kuwa nyumbani, nipeleke tu kule.
Labda nilieleza, manake lazima utaulizwa kwa nini umefanya hivi. Kwa hiyo akaona acha nijitetee, mimi sitaki kukaa nyumbani, nataka kuishi gerezani. Warudi huko huko sasa, kifungo cha nyumbani.
Haya basi, tuangalie maoni ya walio wafuatiliaji wetu kupitia mtandao wetu wa YouTube. Anasema Dochivele na wapata vizuri nikiwa Rufiji, Pwani, Tanzania. Anasema Muharami Simba. Nehemia Zoi Saba wa Bujumbura, Burundi, anasema sheria ifuate mkondo wake katika kesi inayomkabili Joseph Kony. Lakini Baraka Rabani wa Kigoma, Tanzania, anasema poleni Jamii Forums kwa kufungiwa leseni kwa miezi 3.
Katika ukurasa wa Instagram namuona Raja Boy anasema mbona hakuna wazungu wanaoshtakiwa katika mahakama ya ICC, ni weusi tu. Livin Kalis Ndege Kilima Pofu anasema mahakama nchini Tanzania mtendeni haki Tundu Lissu katika kesi inayomkabili. Nason Zinginzinzia anasema ICC ingekuwa haiegemei upande wowote, ingeanza kuwakamata wale ambao wanapeleka ama wanatekeleza maasi mengi duniani kama Israel kule, Waziri Mkuu Netanyahu kulingana naye.
Asante. Mimi naangalia mtandao wetu wa Facebook namwona Joe Maps wa Dar es Salaam, Tanzania, anasema hii kesi ya Lissu yaibagaza sana nchi yetu, ni mbaya kwa umoja na ustawi wa taifa letu. Boy Shinga wa Mbagala, Tanzania, anasema kesi dhidi ya Tundu Lissu ni mchezo fulani mchafu wa kisiasa. Na kwa nukta hiyo hatuna la ziada katika matangazo haya ya jioni. Tuseme asante kwa kuwa nasi. Jina langu ni Hawa Bihoga, upande wa pili mwenzangu alikuwa ni Tatu Karema.
Asante sana Wabioga na Tatu Karema kwa kutuelekeza vizuri katika matangazo hayo ya ripoti ya waandishi na uchambuzi yaliyo kwenye majukwaa ya mawasiliano. Na ndiyo fursa basi na kuletea kiziba mkonga kabla ya hata mimi vilevile kuweza kuondoka studioni, kwa sababu ndio hali ambayo inajitokeza kwamba wanapotamatisha vilevile na mimi vilevile upande wa pili natamatisha. Changamoto kubwa sana kwenye kiziba mkonga, msikilizaji. Changamoto moja kubwa watu wengi wanayoiendea kwenye mahusiano ni muunganiko wa binti aliyekuwa very empowered kwenye mahusiano na maisha na mwanaume ama kijana aliye kipofu kabisa kuhusu life na mahusiano. Hapa tegemea ukatili kuongezeka, maana akili ikizidiwa nguvu zinaingia kazini. Changamoto moja kubwa, msikilizaji, watu wengi wanaoiendea kwenye mahusiano ni muunganiko wa binti aliyekuwa very empowered kwenye mahusiano na maisha na mwanaume aliye kipofu kabisa kuhusu life na mahusiano. Hapa tegemea ukatili kuongezeka, maana akili ikizidiwa nguvu inaingia kazini. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.